Trees at Kasarini Secondary School from 11 a.m. to 12 p.m. At Murie ndĩ airport kũgĩra mwana mũndũ ũrahonokirio nũ? Rora nginya curtain ndaracokete mani. Tokorwo nĩ curtain ĩ harĩa ndĩcokete. Kuo kũrarĩ mũthenya.
Tumepata ya kwamba mwenda zake alikuwa amepata jeraha katika uso wake, na pia inakaa wale watu walitekeleza kitendo walikuwa wamemfunga mdomo kuonyesha kwamba ni kama waliweza kumsuffocate, ile ambayo inaonyesha ilisababisha kifo chake. Na tumefanya kazi kwa uwezo wetu na tunahakikishia wananchi ya kwamba usalama wao tumewahakikishia na wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu tayari tumeanza uchunguzi na tunahakikishia kwamba wahalifu wale ambao wametenda kile kitendo wataweza kuwekwa kotini. Kitu ningependa kusema ni kwamba huyu mama anaitwa Jane Mukonyo Kamau, mama ambao ako na miaka kama 63, na ningependa kusema ya kwamba mahali alikuwa anakaa, alikuwa anakaa peke yake, na tumeweza kupata ushahidi ambao utaweza kutuelekeza kupata wale wahalifu ambao walifanya kile kitendo.
Naitwa Anthony Kariuki Kamau. Mimi ni kijana wa marehemu. Ile tunangoja ni uchunguzi tufanyiwe, sababu hatuwezi sema lolote because we are still, hata sisi tuko kwa giza. Ndio.
Na labda wewe
Vitu walikuwa wamejaribu kung'oa electronics, zingine zimepatikana kwa kiti, simu tumepata imezima, so unless uchunguzi ifanywe ndio itaeleweka.
Mimi naitwa John Mungai Kamau. Sababu hii maneno inaonekana ilifanyika jana mienendo ya saa 10. Because mwenda zake ni mtu alikuwa anaishi ile maisha tunatanga conservative life. Kwa hivyo sasa ni wale wanaingianga hapa ni watu ambao pengine wamepewa kazi ama kitu kama hiyo. So ilifanyika mienendo ya hiyo saa 10 na jana.
Kulikuwa na ugomvi
Huyu mama kusema kweli, kwanza yeye ni ameokoka na sio mama wa mambo mengi na majirani. Kwa hivyo hatujawahi kuwa na ugomvi ama kuja kutatua shida yote katika hili nyumba. Yeye alikuwa ni mama peke, anaishi kivyake na mambo yake, na kwa hivyo alikuwa ni mtu kanisa, Jumapili ikifika anaenda kanisa anarudi, kitu kama hiyo.
Na labda.
Kama wakazi tukiomba sasa serikali, sababu hili janga limefanyika na hatujui kesho itakuwa ni wapi, to enhance security katika hii area yetu. Kama ni askari wetu Na huwa wanajaribu sana tuwe tuna security ya kutosha,